Sema mpaka sasa hivi uchunguzi tuliofanya. Hapo sasa ndo ripoti yetu itaamua. Maki bado kidogo tu. Kwangu mimi bado kidogo tu. Sasa sijui kwa kweli.
Na kwangu pia kila kitu kipo tayari. Tunachosubiri serikali iamue. Ila nakushukuru sana kwa kutambua.
Hata mimi pia.
Nashukuru sana.
Asante sana. Lakini kama unavyoona tusije tukakutwa hapa, si unajua vitu vyenyewe vya siri hivi.
Ni kweli.
Ni vitu vya serikali ndugu yangu. Ngoja tu mimi nirudi. Nikaendelea kukaa nao kule, niendelee kuwapeleleza.
Ni vizuri.
Maana shule hii. Shule imeshinda tabia.
Walimu, wanafunzi. Ndio hivyo hivyo.
Ndio kazi, tumetumwa kazi, kazi lazima ifanyike na itakamilika tu. Kwa uwezo wa Mungu itakamilika tu.
Itakamilika. Sababu imebaki kazi kidogo sana.
Bado kidogo. Asante kwa kufahamu. Ila tuzidi kuwasiliana.
Nashukuru sana.
Kwa asili tunajua na hapa nimekaa vizuri. Wasije ukanitambua.
So, tukitambulika hapa.
Nitakaa nao hivyo hivyo mpaka nimalize zoezi.
Ni kweli.
Sawa.
Tuone. Hapa tayari.
Asante.
Haya, karibu.
Nashukuru kufahamu.
Nashukuru sana.
Baadaye, ngoja niwawahi.
Haya. Haya. Kazi tutaifanya. Bado kidogo tu tutaimaliza.
Mwalimu, samahani lakini kama nitakukwaza. Najua kuwa nakuona sana unasumbuka sana na mapenzi. Kuhusiana na huyu Mwalimu Mbunga. Unateseka sana madam. Na kwa jinsi ulivyo, urembo na ufanyaji kazi wako mzuri, hupaswi kuumia sana na mapenzi.
Hivi umesoma mpaka una elimu gani?
Nimesoma, nimesha darasa la 7. Na kiukweli nilipata ufaulu mzuri tu. Lakini sasa kulingana na wakati huo sisi tunasoma shule zilikuwa ndogo na jina langu mimi liliuzwa.
Na kuhusu familia yako?
Baba na mama? Baba na mama wapo Morogoro. Morogoro maeneo ya Maenge. Maenge pale.
Sawa. Samahani, nikuulize swali.
Bila samani niulize tu madam.
Una mke?
Mke kiukweli sijabahatika kupata mwanamke. Ingawa nilitamani sana sana nimpate mwanamke aliyetulia ambaye naweza tukapanga mipango yetu ikapangika tukafanya maisha yetu vizuri kabisa. Ningemshukuru sana Mungu kama angenipa mwanamke ambaye ninamhitaji kwenye moyo wangu. Ningefika mbali sana madam.
Anaonekana ni kijana mstaarabu sana. Hivi kwani mapenzi yanachagua elimu au kazi? I wish. I wish. Ila basi. Okay, sawa. Endelea na kazi.
Hayo Tulikwambia hukutaka kutusikiliza. Acha sheria ifuate mkondo wake.
Madamu Elena, mimi sikutarajia haya.
Acha sheria ifuate mkondo wake.
Kiongozi. Lakini mimi nina familia kiongozi.
Afisa usalama, samahani, dakika moja tunaongea na mwalimu. Samahani lakini mwalimu, mimi na wewe nani kamchezea sharubu mama? Eh? Nani miaka 30 imemlamba? Eh? Ulikuwa kidume hapa, unachukua watoto tu, mara huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, mpaka walimu. Asante mwalimu sana.
Mimi nina familia ndugu yangu.
Asante.
Nina familia.
Mnenda wewe, kwenda, kwenda.
Lakini mimi nitarudi.
Urudi wapi? Hii shule haitaki mwalimu malaya. Nyang'au we. Maisha na change. Kwenda kesho nikawa mwalimu mimi. Nikatawala shule nzima hii.
Leo nimekwisha mwezio.
Pole sana rafiki yangu,
Oh Mungu.
pole sana.
Oh Mungu, nitafanya nini? Mama nitaenda kumweleza.
Jikaze. Sikiliza basi Dana, jikaze, pole sana.
Ee Mungu wangu.
Yaani kumbe hata yule Dori alikuwa afisa usalama.
Najisikia vibaya. Mwenye sikusaidia.
Mimi sikufikiria hata kidogo. Sasa utafanyaje?
Mimi sijui.
Sikiliza, sikiliza basi. Nanji, nisikilize, nisikilize basi.
Mungu wangu mimi.
Yaani hapo unachotakiwa ni kujikaza.
No.
Jikaze, twende nyumbani. Twende.
Siwezi.
Twende, jikaze basi tuondoke.
Oh Mungu wangu mimi nitafanyaje? Mama nitamwambia nini?
Nanji bwana.
Mama apata shida ada leo.
Twende basi.
Oh. Mimi nitaifanyaje hii jamani?
Sikiliza. Hebu futa basi kwanza machozi, futa machozi. Unatakiwa ujikaze, wewe mtoto wa kike.
Oh Mungu we.
Si nilikwambia mimi?
Mungu nisaidie. Mungu nisaidie mimi nakuomba Mungu wangu.
Mungu atakusaidia hapa. Hapa Mungu anaweza kukusaidia.
Sasa mimi nitafanyaje?
Nilikwambia tuondoke.
Haya.
Twende basi.
Haya.